Basi tuambie, umetangulia Guinea, maandalizi, mambo yakoje hadi kufikia leo hii kuelekea kesho yetu?
Kama nilivyotangulia kusema siku za awali kwamba kwa upande wetu tuliandaa kwa sababu tumekuja Guinea mapema sana na tumejaribu kuangalia zile tahadhari, zile sehemu za msingi ambazo kidogo zingeweza kuwasumbua vijana wetu, ingeweza kusumbua kikosi yetu. Tumeweza kuziweka sawa kabla wao hawajafika, na kama baada ya kufika umeona kila kitu kimekwenda smooth kuanzia airport mpaka hotelini. Kwa hiyo kwa mujibu wa management, kwa sababu ya mimi na wewe na wengine, tumemaliza jukumu letu. Kama unavyofahamu, kazi yetu ni kuwafanya wachezaji kuwa happy, wako sawa kwa ajili ya kucheza, lakini mwisho wa siku sisi hatuingii uwanjani. Kazi yetu ni kuandaa, wao ndo wanakwenda kuingia uwanjani na kwenda kutupigania zaidi. Kwa hiyo kwa mapigano ya kwa upande yetu tumefanya kwa asilimia yetu ambayo tunaweza kufanya kuhakikisha kwamba wao wanakuwa katika nafasi nzuri ya kufanya kile ambacho sasa wanatakiwa kukifanya. Kwa hiyo kazi iliyobaki sasa ni kwao kwenda kuhakikisha kwamba wanatupa kile ambacho kinahitajika kutupa, ili Watanzania pamoja wanachama, wapenzi na washabiki wa Simba kwa ujumla waweze kupata kile ambacho wanakitarajia kutoka kwao na kutoka Simba Sports Club.
Ni kwa mara ya kwanza Simba inakuja Guinea. Kuna ugumu wowote uliupata kwenye logistics zako kuhakikisha kwamba timu inafika fikaje na inaishiishi vipi huku?
Kimsingi sikuweza kupata ugumu kwa sababu toka natoka Tanzania nilikuwa nategemea kwamba nitakutana na hivyo vitu. Kwa hiyo tayari niliweka kwenye mindset yangu kwamba ninakwenda sehemu ambayo ni mara ya kwanza mimi kufika, lakini pia kwa Simba ni mara ya kwanza. Lakini kwa sababu nafahamu quality ya Simba, nini wanataka na kipi tunachohitaji. Kwa hiyo nilifika hapa, kwangu haikuwa ni ngumu kwa sababu nilikuwa najua nakutana na mazingira ambayo si rafiki kwangu. Kwa hiyo nilichukua toka hivyo toka mwanzo kwamba nitakutana na mazingira sio marafiki, sio nayajua. Kwa hiyo niende kupambana kuhakikisha kwamba tunapata kitu bora kwa wachezaji, technical bench pamoja na viongozi wanaokuja wapate kitu bora, akili zao ziwepo kwenye mchezo tu, sio swala kuangalia kwamba hapa kuna nini, hapa kuna nini. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema sio ugumu, ni mwendelezo wa kuendelea kufanya kazi kama vile ambavyo mnanipa ushirikiano, nikiuliza hiki mnasema hiki, mkitaka hichi ninafanya hiki. Kwa hiyo sio mimi peke yangu, lakini management mzima kwa ujumla ilihakikisha kwamba ninafika huku na inanirahisishia kazi kwa vile ambavyo inavyowezekana, mpaka unavyoona hivi sasa tuko hapa tunaelekea kwenye mchezo, tuko katika hali salama na furaha.
Asante sana.
Nashukuru.